Lino, vipi mipango inaendaje?
Mipango nadhani inaenda vizuri. Kwa sasa dadangu ameenda kwa chifu.
Simamia vizuri kazi hii.
Sawa.
Yuda.
Ndio chifu.
Lazaro.
Ndio chifu.
Nimewaiteni tena hapa. Nataka niwaagize.
Sawa chifu.
Nendeni kwa mtaalamu. Nendeni mkamwite haraka sana.
Ndio chifu.
Mwambieni namhitaji.
Sawa chifu.
Chifu, chifu.
Vipi?
Naomba nisaidie, kakangu anaumwa.
Kulikoni? Zainabu?
Anaumwa kakangu.
Shida nini? Mbona kuja mbio mbio?
Sijui shida nini. Naomba nisaidie chifu.
Kaa kwanza hapa. Kaa kwanza. Kaa kwanza uniambie vizuri. Zainabu, mbona unakuja mbio mbio? Tatizo nini?
Kakangu anaumwa.
Kakako anaumwa?
Ndio.
Anaumwa nini sasa?
Mimi sijui ila anaumwa tu.
Sasa tunafanyaje?
Chifu, naomba nisaidie, kakangu anaumwa sana.
Si. Pole sana. Sasa sikiliza nikwambie. Naomba utulie. Mimi nitafanya kitu. Umeshanielewa? Nitakuja kumsaidia ama nitatuma mtu aje amsaidie. Ila usiwe na wasiwasi. Sijui unanielewa?
Ndio nakuelewa chifu.
Punguza hofu. Sawa? Sijui kuna tatizo gani sasa.
Achi. Achi. Marino.
Ndio mkuu.
Kwa sasa kazi yetu inaendelea vizuri sana. Na chifu nimeshaongea naye. Kwa hiyo kinachotakiwa kufanyia kwa sasa, mimi na wewe kuweza kuongeza jitihada za kumshawishi dada yako na chifu. Ushindi unaonekana uko karibuni. Hivyo kwa makini na dada yako, asije akafahamu lolote kuhusu hili. Yeye anatakiwa aamini kama wewe ni mgonjwa.
Sawa mkuu. Hawezi akagundua kitu chochote.
Sawa. Acha nikuache.
Sawa.
Bwana, nimekuja hapa kwako kwa jambo moja.
Lipi?
Chifu ameniagiza ile hazina.
Hazina?
Ameniambia anaja nayo.
Haja ipi hiyo bwana wewe?
Sijajua. Yaani sijaelewa bado. Sijui kuna shida gani.
Sio kwa ni mpango wa mwinji huo. Kuitaka hazina hiyo.
Mimi mwenyewe napata wasiwasi kuhusu hilo. Ila isiwe shida. Ichukue hazina umpelekee.
Sawa.
Sawa. Taarifa tu ndo hiyo.
Mimi ngoja niondoke, niende nyumbani kaangalie ratiba zingine.
Ah, sawa.
Sawa.
Karibu sana Magembe.
Asante chifu.
Nina imani ujumbe wangu kwako umefika.
Umefika ndio.
Sawa. Hazina iko hapa. Umekuja nayo?
Ninayo ndio.
Sawa.
Hiyo hapo.
Safi kabisa. Safi. Sasa mambo yote yamekaa sawa. Maana nilikuwa na shida nayo mno hii. Wewe unaweza kwenda.
Basi sawa, ngoja niende.
Sawa.
Sawa.
Heshima iwe nayo chifu.
Iwe kwako pia. Karibu.
Asante.
Pumzika. Natumaini huko tokako ni kwema.
Huko nilikotoka ni salama chifu wangu, ila sio sana.
Unamaanisha nini?
Kama nilivyokuletea habari ya mgonjwa, hali yake bado sio nzuri kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa nimekuja kwa ajili ya hazina kama ulivyoniambia mwanzo kwamba utaifuatilia ili niweze kuipata tukamtibu yule mgonjwa.
Sawa, nimekuelewa. Ina maana umefuata hazina?
Ndio.
Sawa. Hii hapa. Lakini nataka uende ukaifanyie kazi kama ulivyonieleza. Sawa?
Sawa.
Ukamsaidia huyo mgonjwa na si vinginevyo.
Sawa chifu wangu, nimekuelewa.
Sawa.
Asante sana chifu.
Nimekupata.
Mimi naenda.
Sawa, unaweza ukaenda.
Kaka, usipate tabu kakangu, nishaongea na chifu kule, utapona muda sio mrefu.
Mzizima, Mzizima, Mzizima ni hatari. Mzizima, Mzizima, Mzizima ni ukimya.
Malkia wangu, leo nina furaha sana. Hauwezi amini. Unakumbuka hapa katikati zilitokea taarifa ambazo zilitaka kuharibu kabisa himaya yetu?
Nakumbuka.
Sasa nimepata taarifa njema. Sasa basi, hofu ondoa. Tembea ukiwa umejiachia. Himaya sasa hivi iko salama. Ule ugeni ambao ulisemekana upo umejihami baada ya kutoa tamko langu. Umeondoka.
Hata mimi nimefurahi sana, maana nilikuwa napata wasiwasi. Sijui unanielewa.
Nakuelewa.
Lakini mbona kama bado na mashaka? Haunipi furaha. Nilitegemea nikikwambia habari hizi utafurahi.
Sawa, inaweza ikawa hivyo, lakini inatakiwa umakini zaidi.
Ndio.
Tusijisahau sana, hatuwezi jua.
Ni kweli mke wangu, umeongea pointi kubwa sana. Nashukuru kwa kuniambia hilo.
Sawa.
Mzizima, Mzizima, Mzizima ni hatari. Mzizima, Mzizima, Mzizima ni ukimya.
Zainabu,
Abe,
ni kweli kaka yako anaumwa sana na hali yake inaonekana sio nzuri. Ameanza kuumwa kwa muda gani?
ni muda kidogo.
Oh. Basi sawa. Kwa sababu chifu ameniagiza kuja kuifanya hii kazi, basi na mimi nitamponya na atakuwa sawa. Basi naomba unipishe kidogo ili niweze kumponya kaka yako. Baada ya hapo nitakuita kaka yako atakapokuwa tayari.
Basi sawa.
Haya, nyanyuka. Zainabu. Zainabu.
Abe.
Zainabu.
Abe.
Kwa sasa kaka yako amepata nafuu. Zingatia chakula kwa wakati, aweze kula. Baada ya siku 2 atakuwa sawa.
Sawa.
Muangalie kwa umakini. Mimi nawaacha. Zingatia nilokuambia.
Sawa Mwinji, nimekuelewa.
Oh, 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 hey, yeah, hey, oh. Mzizima, Mzizima, Mzizima ni hatari. Mzizima, Mzizima, Mzizima ni ukimya. Yeah. Ah, himaya ya Ngadu inapitia Mzizima, himaya ya Ngadu inapitia ukimya, himaya ya Ngadu inapitia Mzizima, himaya ya Ngadu inapitia.